Miito ya kulinda utandu wa ozoni uliosheheni leo huku dunia ikiadhimisha Siku ya Kimataifa ya Uhifadhi wa Ozoni. Huku mabadiliko ya tabia nchi yakiathiri anga hewa, wanamazingira wameafikiana kwa kauli moja kuunga mkono nchi zinazopunguza utoaji wa gesi chafu zinazoongeza joto duniani, hali inayochangia pakubwa uharibifu wa utandu wa ozoni. Waziri wa Mazingira na Mabadiliko ya Tabia Nchi nchini Kenya, Deborah Barasa, ameelezea kuwa sheria ya usimamizi wa mazingira inayodhibiti uagizaji na usafirishaji wa gesi sanisi imeanza kutekelezwa. Barasa alisema kuwa kupitia utekelezaji huu, matumizi ya bidhaa zinazotokana na kemikali hizo yamepungua kwa kiasi kikubwa, hivyo kupunguza utoaji wa gesi hizo angani. Walikuwa wakizungumza katika bustani ya Michuki hapa jijini Nairobi.
Germany, through GIZ, supports Kenya with policy advice, technology transfer and practical training so that technicians, companies and consumers can adopt these sustainable solutions.
The implementation of the Montreal Protocol, which was adopted under the Vienna Convention, has led to the phase out of 99% of what we call ODS, or ozone depleting substances, globally.
Tunasema tuendelee na hiyo mwenendo, tusitumie hiyo ozone depleting substances kama hiyo hydrofluorocarbon. Tuendelee na mambo ya kupanda miti, tuendelee na mambo ya kutumia hii energy safi, ndipo tukue na kawi safi, tukae kwa mazingira safi, tuchunge mito yetu.